Kontena 7 kati ya 56 za vifaa vya ujenzi na ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama zilizokuwa zimekwama bandari ya Dar es Salaam zinatarajiwa kuwasili jijini Mwanza leo hii Jumamosi. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Miraji Mtaturu amepita bila kupingwa katika hatua za awali za matayarisho ya uchaguzi mdogo ambao ungefanyika kwenye jimbo la Singida Mashariki baada ya wagombea 12 wa vyama vya upinzani kutorejesha fomu. Polisi mjini Kisii wameanzisha uchunguzi wa kifo cha mwanafunzi mmoja katika shule ya wasichana ya Kioge, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, mapema hii leo. Maafisa wa elimu waliofika shuleni humo wanasema mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza kwa jina Belvin Kerubo aliaga dunia alipofikishwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kisii. Madereva wa teksi zinazotumia app za mtandao kama vile Uber na Taxify nchini Kenya wamegoma tangu siku ya Jumatatu kulalamika mazingira mabaya ya kufanya kazi nchini humo. Madereva hao wanadai kuwa kampuni hizo zimepunguza bei sana kutokana na ushindani mkali na hivyo kuwasababishia hasara. Idadi ya Waganda 40,000 wanafanya kazi Oman, taifa ambalo halina makubaliano yoyote ya kibiashara. Serikali ya Uganda imeeleza hofu yake kuhusu hali ya raia wa nchi hiyo wanaofanya kazi Oman, ikidai kuwa huenda ni wahanga wa binadamu. Swala hilo limeangaziwa katika ripoti iliyowasilishwa bungeni jana Ijumaa. Idadi ya Waganda 40,000 wanafanya kazi nchini Oman, taifa ambalo halina makubaliano yoyote ya kibiashara. Mkurugenzi wa halmashauri ya jeshi la mpito nchini Sudan, General Abdel Fattah al-Burhan, aliambia BBC kwamba hakuwa amewaagiza viongozi wa baraza la jeshi Khartoum, na kuongeza kuwa baadhi ya viongozi wa jeshi wenye mamlaka walikuwa wakichunguza kama wataweza kuwaleta mahakamani. Uthibitisho wa baraza hilo halitamtoa rais wa zamani Omar al-Bashir kupelekwa mahakama ya kimataifa ya jinai, mahakama ambayo humshtaki kufanya uhalifu wa vita huko Darfur, na kwamba atajaribiwa ndani ya nchi kwa sababu mahakama ya Sudan ina sifa na uwezo wa kufanya hivyo. Waziri wa mambo ya kigeni Jeremy Hunt ameeleza kutakuwa na madhara makubwa ikiwa Iran haitaachia meli ya mafuta ya Uingereza wanayoshikilia. Bwana Hunt amesema kitendo hicho hakikubaliwi kabisa. Tunajua wazi kuwa hali hii haitakuwa rahisi kuitatua. Kutakuwa na madhara makubwa, alisema. Algeria imeshinda kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya pili baada ya kujipatia goli la mapema dhidi ya Senegal katika fainali iliyochezwa mjini Cairo.